Waswahili, Waswahili ndo kusema mtu kaachika huko ama vipi Kogwa?
Wanasema penzi endi, penzi endi, kushnehi.
Mbosso alisema the end over, over.
The end over. I say sasa hivi kwa haraka haraka kila nikijaribu kuzoom ule ukaribu waliokuwa nao, uswahiba, undugu, urafiki, uboyfriend, ugirlfriend, ule hakuna tena kwa sasa hivi.
Penzi linaoma over.
Na kama ndio kwanza unaungana na sisi kama AfroMedia, tunasema penzi la Diamond na Zuchu mashakani.
Penzi la Diamond na Zuchu hali tete
Wanasema Waswahili, lisemwalo lipo, kama halipo ko njiani linakuja Mswahilina.
linakuja, na sisi nataka nikuambie ni kitu kimoja. Wakati kabla hatujakwenda kutanabai wote sisi na ninyi, tujikumbushe kwanza dada wa taifa alisema kitu kwamba King'ang'a yuko katika hali mbaya sana sasa hivi. Hebu tumsikilize kidogo hapa, alafu tarudi tena tutanabai mimi na nyinyi kwa yote yanayotokea. Kama tunavyofahamu leo Mondi yuko anakula raha, lakini yuko peke yake, yuko single.
Single.
Haya, twendeni kwa King'ang'a. King'ang'a ana hali mbaya ndugu zangu, ana hali mbaya.
King'ang'a ana hali mbaya.
Hali mbaya maututi.
Hali mbaya kivipi?
Bwana, katika kama wewe ni muungadoti na mfuatilia udaku ama umbea, utafahamu ama utagundua ya kwamba hivi karibuni mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu tahabani kabisa.
Tahadhan.
Kama tunafahamu bwana, Diamond hivi karibuni alipata safari ya kwenda Nigeria na mastaa mbalimbali waliweza kushiriki katika ile harusi ya Jux pamoja na Priscilla. Na pengine kama tunafahamu kwa hapa Bongo ile harusi jinsi ilivyo trend na ushiriki wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ilikuwa si rahisi kwa Diamond Platnumz kwenda peke yake Nigeria kiasi cha kutafutiwa bibie wa kumpepea pepea kule kule.
Tulitegemea Diana
Hii ilikuwa sio rahisi kabisa, lakini kwa design namna moja ama namna nyingine, Mswahilina, nimejaribu pia kufuatilia kupitia ukurasa wa Zuchu. Zuchu amefuta posti zote zinazomhusu Diamond Platnumz.
Ambazo alizokuwa na Diamond muda mrefu tu. Hilo limeanza muda mrefu.
Hilo ni la muda mrefu, lakini sasa hivi ukiangalia posti ya Zuchu kama vile inajieleza wazi kwamba sasa hivi ana fight alone.
Jamani, tukiangalia hayo yote jamani, sisi tunatengeneza dots Waswahili wenzangu,
Kwa nini sisi tunasema wameachana?
Kwa sababu tunaanzia huko kwenye kufuta picha, sawa?
Tunawapa fact.
Lakini pia vile vile leo kubwa zaidi, leo bwana Kogwa, leo bwana huyu katoka.
Mimi nimeiangalia hiyo tour aliyoifanya bwana Diamond Platnumz. Ukiangalia vizuri bwana Mswahilina, utagundua kwamba hiyo ni tour with a long stress.
Yaani ni kama amekwenda kujipoza kidogo.
Ana stress Diamond Platnumz.
Ndo kusema nani, ndo kusema nani King'ang'a kwamba amekazia katika msimamo wake ule ule ama vipi?
Kinyanga. Kinyanga safari hataki kuchezewa. Hutaki kutia ubani, siji.
Na mtu mvumilivu akisema basi basi, maanake kwamba hapa mpaka ndoa jamani, hapa tunataka mpaka ndoa, hatutaki utangaze ndoa Nigeria huko leo huku useme kwamba namna gani?
Basi atosha. Sasa leo kupitia mitandao ya kijamii, inamaanisha Instagram, huko ambako stories za town zinapatikana. Katika Insta story ya Diamond Platnumz ameweza kushare nasi video inayomuonyesha amefanya tour katika mbuga fulani hivi hapa nchini Tanzania, Ngorongoro.
Ngorongoro hiyo.
Lakini ndani ya tour hiyo Diamond is lonely kiasi cha kuongea na ndege.
Anajaribu kuongea na ndege na nini, anajipoza jamani. Yuko kwenye stress
Alafu ndege anaongea na ndege, ndege anamkataa, anamwambia why are you fly? Yani kwa nini unaruka? Kwa nini unakimbia?
peke yako,
Kwa nini I say hii hapa bwana.
Lakini baadaye kubwa zaidi ni kwamba wakati alipokwenda mbele zaidi akakutana na simba, akasema family. Yani unajua anajipoza poza kidogo, kutana na simba.
Alafu simba wakamgomea, yani akaambia oya sikilizeni, kama vipi naenda kucheza tena nyani. So far kwamba imekuwa ni story ambayo pengine na sisi tunajaribu kuiangalia kinagobaga, lakini nimejaribu pia kuangalia hata ile Insta story aliyoitupia akiwa katika mjengo wa hoteli akiwa anajaribu kufanya ibada. Tukumbuke Diamond Platnumz bwana, hivi karibuni alisikika akisema kwamba kwa kipindi hiki takriban sasa hivi ni mwaka Mwaka mmoja na kitu, yeye ni mtu wa swala tano. Ni mtu ambaye amemrudia Mwenyezi Mungu licha ya watu wanavyomuona, wanavyomtazama, wanamuona ndivyo sivyo, lakini imani yake anaijua mwenyewe. Yeye sasa hivi ni mtu wa swala tano na anajikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu kila siku. Na leo ametuzidishia kwa kuposti video ambayo ikimuonyesha akiwa ana swali hotelini, lakini
Yuko hoteli. Yuko peke yake, yuko peke yake.
ujumbe unaosikika kwenye ile Insta story, wimbo ule nimeshindwa tu kuweka hapa kwa sababu sina haki nao, lakini ule wimbo unamuonyesha kwamba yuko lonely, dunia imemkataa. Yaani kama kuna watu wamejaribu kumkataa na hakuna mwingine ambaye anamtegemea zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Ya Allah ndio wa kumsaidia kwa sasa hivi jamani, huyu Diamond. Lakini
Diamond Platnumz ameonekana ni mtu mwenye stress sana nowadays. We don't know why, lakini pia hatihati kubwa ambayo tunaiona mpaka sasa hivi kwamba hayupo tena katika mahusiano na Zuchu Bi Zuhura. Na Bi Zuhura ukimwangalia vizuri sasa hivi ni fighting alone.
Ya kiukweli jamani, mahusiano ya Diamond na Zuhura Bi Zuchu yapo katika tuseme katika nyakati mbaya sana. Ndo kile alichokizungumza Mange Kimambi kwamba bibie Zuhura anapitia kipindi kigumu, ana hali mbaya sana, na kwa sababu inavyosemekana za chini kwa chini jamani, Diamond kule Nigeria alisema kwamba akirudi Tanzania anafanya mpango wa kuoa.
Anakuja kufanya sherehe.
Sasa kuoa huko, kuoa anakuja kumuoa nani? Lakini huyo King'ang'a mbona hali yake mbaya? Hali yake mbaya kivipi? Maana yake nini?
Na kubwa zaidi hivi karibuni pia imeweza kuibuka video ambazo zinasambaa sana kwa kuhusiana na Gigy Money. Ameweza kushare video mbalimbali nazo ambazo inaonekana kwamba Gigy Money na Zuchu kwa hivi karibuni hawana story, lakini pia watu walikuwa wanajaribu kumuhusia ikiwezekana muombe msamaha Zuchu, anasema kwa kosa gani?
Hilo jengele. Hawana story. Kwa lipi?
Kwa lipi?
Kwani Zuchu Mungu?
Zuchu ni Mungu. So far video hizo pia zinaonyesha kwamba Zuchu alikuwa ameweza kumind sana ukaribu wa Diamond Platnumz na baadhi ya mastaa wa kike wengine wengine. Kama tunavyofahamu bwana, Diamond naye si mtu poa sana kwenye ukaribu na mademo ambao ni mastaa, inawezekana kina namna moja ama namna nyingine chapa ilale. So far ukaribu huo hapo umeweza kuzua gumzo sana, na video ambazo Gigy Money kwa sasa ameweza kushare nasi, anajaribu kumuumiza zaidi Zuchu. Kumbuka mpaka sasa hivi amekuwa kama vile anamkejeli, anamcheka.
Na anasema kwamba mimi na Diamond nimemisi Diamond, lakini pia vile vile mimi na Diamond tunapendana, najua ananipenda na mimi nampenda.
Amemisi.
Watu wakamuuliza kwamba wewe jamani, si unatafuta ugomvi na Bi Zuhura? Akasema ugomvi gani?
Lakini katika hiki ambacho kinaendelea kumekuwa pia na jicho lingine ambalo linatazama kwa kina kwamba huenda hii migogoro migogoro ndiyo mapenzi yenyewe. Unajua bwana, mimi naamini wanaopendana wanakuwa na wiviana. Lakini pia
Na tatizo kubwa lililomfanya yeye Diamond asimchukue Bi King'ang'a kwenda naye South kule Nigeria, inavyosemekana za chini chini ni wivu.
wewe unasema hizo ni za chini chini, lakini ukweli ni kwamba Bi Zuhura sasa hivi ameweka msimamo, no engagement, no marriage, no relation, no closing.
Hakuna ukaribu jamani, hakubila ndoa.
Bila ndoa.
Ndio maana huyu bwana ameenda huko mbugani kufikiria upya, amekwenda kutanabai jamani, kaenda kujitafakari tena kwamba hii ndoa jamani nifanyeje, nifunge naye ama nisifanye?
Sisi kama AfroMedia tunamuunga mkono Bi Zuhura na tunasemaje?
Kwamba bila kuoana.
Tunasemaje?
Tunasemaje?
Bila ndoa hakuna kuvua.
Hakuna kuvua. Diamond kanyimwa siku ya ngapi sasa hivi? Inawezekana mwezi mzima bwana Kogwa kanyimwa huko.
Sio poa mzee mwenzangu, sio poa.
Mpaka anakwenda kujipoza huko, sio poa.
Basi nasi hatuna la ziada tena. Ulikuwa nami Kogwa hapa, niko na Mswahilina. Tulijaribu kujuza yale ambayo yamejiri kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ambaye ameweza kushare nasi ikimuonyesha akiwa mpweke sana, na ameenda kutembelea mbuga za wanyama huko, ameweza kuongea na wanyama, lakini pia ameweza kuongea na muumba wake. Lakini kilichotushangaza zaidi ni ile ambayo audio ameipachika pale, inaonyesha akiwa kama vile anaugulia upweke.
Lakini pia vile vile jamani, kikubwa ni kwamba hakwenda na King'ang'a. Tunafahamu jamani kama wako katika mahusiano na mapenzi, hasa kwa nini asiende naye? Sisi jamani tumejishaunganisha dots. Sisi wabongo ndo tukuunganisha dots. Hapa bwana hakuna penzi. Hapa bwana ni kama wameshabwagana. Hapa nasubiri wa time tu
Wewe waambie tu wasisahau kusubscribe, kulike, kushare ili kuwa kwanza kupata habari zetu.
kushare.
Asante sana.